Kijiji kizima hiki nimejitapa, nimepata mchumba mzungu ananioa. Sasa ukiniacha nitadhalilika. Rafiki yangu Zinduna ndo kanidanganya nijichubue kama yeye. Mimi najua ndo utanipenda, kumbe ndo unaniacha. Mzungu wangu nisamee jamani. Mzungu, we mzungu, jamani, mzungu ndo naondoka kweli, mzungu wangu, mzungu. Samahani, lugha unayoongea mimi kiukweli sielewi. Nilikuwa naomba uongee Kiswahili hata kama kinakusumbua, kwa sababu mimi sijasoma.
Okay, hakuna tatizo. Utanisamehe pale nitapokosea kwa sababu Kiswahili changu kidogo kiko na shida, hakiko vizuri. Mimi nimetokea kukupenda, nataka nikuoe ili twende kuishi na wewe Ulaya kwa wazazi wangu, ukawe mke wangu, tuzae watoto, tuwe na familia.
Umenipenda, unataka kunioa twende Ulaya? We mzungu, si wanasemaga Waafrika wakienda Ulaya wanachunwa ngozi, au unataka ukanichune ngozi mtoto wa watu?
Hapo nadhani sasa utakuwa umeelewa nini nilikuwa namaanisha. Mimi taka penda na wewe, nataka nikuoe, uwe mke wangu na tuzae watoto wazuri, tujenge familia, nikupeleke Ulaya tukaishi pamoja. Nataka nikutoe katika maisha haya. Wewe uko binti mrembo sana, uko nastahili kuwa na mwanaume mwenye hadhi na heshima kama mimi.
Mzungu, samani, mi naomba kwanza unipe muda nikafikirie hilo jambo, kwa sababu nikisema nikujibu tu hapa nitakuwa nimekurupuka. Nikawaambie rafiki zangu, ndugu zangu wanishauri kwanza. Kwa hiyo nipe muda, alafu tukikutana nitakupa jibu lako.
Hakuna tabu cha usiku. Mimi nakupa muda, utaongea na wazazi wako, utasema na rafiki zako, ndugu pamoja na jamaa zako, ili wajue kuwa sasa umepata mchumba na waweze kufurahia jambo hili, na nitafurahi sana kama utakubali kuwa mke wangu. Nimetokea kukupenda sana.
Zinduna shogangu, ndio hivyo mwenzako, nimekutana na mwanaume huyo mzungu, ameniambia amenipenda, anataka kunioa na nikikubali ananipeleka Ulaya. Sasa mimi naogopa, nasikiaga wazungu wanafyonza watu damu, wananyonya watu, nakwambia hadi ubongo, wanakuchukua wanakupeleka huko, wanaenda kutoa kafara. Sasa mimi nahofia, nikasema nije kukuomba ushauri shogangu, unanishauri nini? Lakini yule mzungu anaonekana yuko vizuri, yani ni tajiri. Hata sijui nifanye nini shogangu, mahela nayataka, ila kuishi nako napenda. Cha usiku. Sasa hapo unataka ushauri wa nini? Au unataka upewe donda uhangaike nalo duniani? Mtu unaletewa neema hii hapa inakuangukia, unaanza kujiuliza maswali, sijui kuomba ushauri. Yaani ingekuwa mimi sitaki hata kuomba ushauri, namwambia baba, tunaondoka na ndege ya saa ngapi kwenda Ulaya, nilivyochoka maisha ya hapa mimi. Ha, wewe unaomba ushauri kwa vitu vingine, sio vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo unatakiwa unaamua, shoga yangu, cha usiku mbele mbele yao. Au unapenda umaskini? Unapenda kuishi hapa hamsini kweusi? Yaani bwana, ngozi ya kalio kweli na shida. Umepata bahati unaenda kuomba ushauri. Mimi mwenzako hapo ukiomba ushauri kuna watu watakwambia maneno magumu kukatisha tamaa. Shoga yangu nakwambiaje? Tena hapo mimi nataka nikuongezee kitu. Unatakiwa mtu mkubalie haraka, umshike, umkamate kweli kweli, ili uende ukaishi zako Ulaya. We vipi? Yaani hapo ndo ninapokupendeaga shoga yangu. Ndio maana nikasema ngoja niende kwa Zindua Zindule. Nikifika kule najua nitapata ushauri wa maana. Sikuona mtu mwingine yeyote, nilikuteua wewe shogangu, kwa sababu najua ushauri wako na kuaga wa maana. Kwa hilo nimekuelewa. Kwa hiyo nataka kuniambia shogangu sichune ngozi. Maanake na wewe usinishauri ukaniingiza mpula mpula nikaenda kukutana nacho na kwambia nikanyonywa ngozi ya kalio.
God have mercy upon us.
Hayo mambo ya kizamani cha usiku shogangu, mbona nakuwa naona takula za damu? Wazungu siku hizi wanataka Waafrika kwa sababu tuna joto. Kwa hiyo wanahangaika, wanakuja Afrika kutafuta watoto wa Kiafrika kwa sababu tumekulia kwenye joto la asili, tuna joto hadi ndani ya mwili. Kwa sasa wewe usitaki kuona eti unaenda kuchuna ngozi, hiyo fursa shogangu. Kama hutaki kufanikiwa, basi niunganishe naye mimi. Niambie mimi sikutaki, kuna shogangu Zinduna uko tayari. Sasa hizo tamaa mwego, nikupeleke wewe vipi? Mimi nimekuja kukuomba ushauri. Kwani mimi mwenyewe maisha mazuri siyataki. Wewe Zinduna vipi shogangu, nataka tuanze kugombana, tugombanie mzungu. Mzungu wangu. Na kwanza hata sikuonyeshi na kujua. Mimi mgeni na wewe.
Mimi kwanza hapa mwenzako ninachokijua, wewe ukimshika vizuri wa mzungu, akisha kuoa lazima atakuwa na rafiki yake, na mimi nitolewa na rafiki yake wote safari Ulaya. Sasa nikuharibie wewe vipi? Hilo haliwezekani. Ila sasa shogangu ni kuongeze nyama. Unatakiwa shogangu hapo usiwe hivyo ulivyo. Unatakiwa ufanane na wazungu kama walivyo, kwa sababu ukienda kule wakikuona hivyo mweusi, watu weusi hawapendwi, na kwambia ndio atapokufyonza kweli urojo. Lakini ukiwa mweupe, ukijichubua, ukipaka mkorogo vizuri, ukang'aa mtoto wa kike, wanakuona kama wao, utapendwa milele, wakwe na rafiki zake wote Ulaya huko watakupenda. Kwenye hilo hapana, shoga yangu Zinduna. Mimi mambo kujichubua chubua hata sitaki. Ndio maana mlivyonishauri kipindi kile tupake mkorogo, mimi sikutaka kupaka, napenda weusi wangu wa asili huu huu. Kama atakuwa amenitaka na weusi huu sawa. Akisema kwani alivyoniona siliniona hivi hivi, mbona ameniambia amenipenda? Usitake kuniharibia, ukantilia sukari kwenye mboga, ukatia chumvi kwenye chai. Kwa hiyo Chau, unadharau ushauri wangu. Mimi nakushauri kitu cha maana. Kwa sababu gani? Wazungu hawezi kukupenda wewe Mwafrika. Waafrika anaitwa masokwe Ulaya huko. Utapata unyanyasaji wa kijinsia na pia utatengwa wewe. Kwanza wako watakukataa. Watasema huyu mweusi sana. Alafu unaweza ukakamatwa ukatekwa ukapelekwa kwenye banda la maonyesho. Kuna wazungu huko hawajawahi kumuona mtu mweusi kama wewe tangu azaliwe. Unatekwa, unafunga kwenye keji na kwambia watu wanapita kukuangalia maonyesho. Mimi nakwambia shogangu, jichubue ili ujiwekee ulinzi. Halafu mwanaume ndo atakupenda. Kwa sababu unakuwa mweupe kama yeye. Hapo sikupenda mweusi. Jiulize, ukiwa mweupe atakupendaje? Atakupenda mara 1000. Zinduna shogangu, kama umeongea vitu vimeniingia akilini.
My Lord, I wonder.
Manake kweli sije nikaenda kule mtu wenzako wote weupe peke yako mweusi. Unaweza ukafanywa ukatili wa kijinsia.
I wonder.
Ushauri wako nimeupokea. Kuanzia sasa hivi ngoja nifanye mpango, kwa sababu unajua mambo hayo yote unisimamie. Nataka kuanzia wiki ijayo nikikutana naye niwe kama mzungu.
Okay, sajali imeenda vizuri, tushukuru sana kwanza kwa mapenzi ya Mungu, manake wenzenu wanafanyaga sajali wanageuka paka. Sasa wewe umefanya sajali umetoka salama, mshukuru Mungu.
My Lord, I wonder.
Lakini nikushauri kitu ndugu mteja, unaweza ukaongeza mshepo, unanielewa? Umekuwa mweupe hivyo unaongeza mshepo mkali kutoka Kariakoo hadi Mbagala.
I wonder.
Alafu mwanaume mzungu mmoja akikuona anasema sasa hapa mambo mazuri.
God have mercy upon us.
Oh, unajua wazungu wanapenda sana mizigo. Kwa hiyo nakushauri tufanye upasuaji wa makalio.
My Lord, I wonder. Eh?
Dokta, hilo la kumuongeza shogangu mshepu hilo hapana, kwa sababu tunaonaga kwenye matelevisheni huko athari za kuongeza mishepu, watu vishundu vinaoza. Sasa mwisho wa siku shogangu, usije ukapata matatizo na madhara. Sisi tumekuja, hilo la kumfanya mweupe tu linatosha, kwa sababu bwana mzungu huyu. Mzungu anatakiwa akija hapa akutane na mzungu mwenzie. So anakuja hapa anakutana na ngozi ya kalio kama yako dokta. Ina huu vipi? Si ndio mimi mwenyewe ninashanga shoga mbuzi, shogangu. Mtu unakuwa mweusi kama ngozi ya korodani vipi? Kwa hiyo kumbe mmefanya surgery white kwa ajili ya kutaka kumteka mzungu kifikra za kimapenzi, si ndio?
Vizuri sana, mna akili sana watoto wazuri. Ila ndio hivyo, mngefuata ushauri wangu muongeze mshepo. Ungekuwa na mshepo wewe, nakwambia ingekuwa vizuri sana, sababu ungeanza kumbariki dokta afanye vipimo akupime, je, shepo limekaa sawa sawa?
Kwa mpa shepo limegawanyika, lakini mtu akija kuingia hapo katikati vipi? Ningeanza kupima dokta, wewe ungeenda nje.
Ila kwa kuwa mtaki, haya basi nishamfanya mzungu. Habari yako mrembo? Samahani, nilikuwa ninamuulizia mchumba wangu anaitwa Chausiku. Ninakumbuka nilikutana naye kwenye kijiji hiki na akaniambia nikifika niulizie jina la Chausiku.
Jamani, mpenzi wangu mzungu, ina maana umenisahau? Mimi ndio Chausiku. Kweli nimekuwa mrembo jamani, hadi mpenzi wangu kanisahau. Hapa Ulaya ile, yani hapa nimefanana naye. Mimi ndio Chausiku mpenzi wangu, nimeenda kujichubua, nimekuwa mweupe tufanane la Azizi.
Eti nini? Hapana. Mimi sina shida mwanamke mweupe. Nilikotoka kuna wanawake wengi weupe wa asili kabisa na warembo wazuri kutoka Ulaya. Lakini nilikuja Afrika kutafuta mwanamke mwenye rangi ya asili nyeusi kabisa, na ndio nikampenda Chausiku. Unataka kuniambia wewe ni Chausiku umebadilisha ngozi yako?
Hapa kama nshavavanga, nshatimbanga mbona.
Ina maana Zinduna kaniingiza choo cha kiume nsimame. Sasa mpenzi wangu mzungu, mimi nilijua nikiwa mzungu kama wewe ndo tutapendana vizuri. Sijajua kama ulikuwa unatafuta mwanamke mweusi asilia. Mimi nikajua umenipenda nilivyo, kwa vyovyote nitavyokuwa umenipenda kutoka moyoni. Jamani nisamee mzungu wangu. Sasa kwa hiyo ndo nagaili au tunafanyaje? Basi twende nikatafute mkorogo wa kunifanya niwe mweusi.
Cha usiku, laiti kama kungelikuwa na uwezo wa kubadilisha ngozi nyeupe kuwa nyeusi, basi wazungu wengi tungebadilisha ngozi hiyo kwa sababu tunapenda kuwa weusi. Hakuna, na hata utumie gharama gani, huwezi kurudi kuwa tena ulivyokuwa hapo awali. Hakika umejaribu sana. Ungekubali na kujiheshimu na kukubali uumbaji wako ambao Mungu alikuumba nao. Kwa nini unataka kuiga? Kwa nini unataka kufanya vitu ambavyo si sahihi? Sikutaki tena. Na naondoka, narudi kwetu Ulaya. Mimi na wewe kuanzia leo mahusiano yameishia hapa.
Mzungu, usiniache mzungu wangu, utantia aibu. Kijiji kizima hiki nimejitapa, nimepata mchumba mzungu ananioa. Sasa ukiniacha nitadhalilika. Rafiki yangu Zinduna ndo kanidanganya nijichubue kama yeye. Kumbe jamani, upe kujichubua hauna maana. Mimi najua ndo utanipenda, kumbe ndo unaniacha mzungu wangu, nisamee jamani. Mzungu, we mzungu. Jamani, mzungu ndo naondoka kweli, mzungu wangu. Mzungu.